Hali za kwetu mpaka sasa hivi ziko vizuri na tumeamka salama tukiwa tunajiandaa sasa kuelekea kucheza mchezo wetu hapo jioni. Kila kitu kinaenda sawa so far. Kwa hiyo tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza malengo. Lengo letu ni kuweza kupata pointi 3 na kuweza kuwa na performance nzuri. Pengine ambayo mtu fulani kafanya hivi, sisi hatuhusu sana. Kinachotuhusu ni sisi kuweza kutimiza malengo yetu katika njia yetu ambayo sisi tunaiamini. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, tunasubiri jioni ifike ili tuweze kwenda kutimiza lengo letu.
Squad yote iko vizuri, Aziz Ki yuko vizuri.
Squad iko vizuri, squad iko vizuri, kila kitu kinaenda vizuri kama ambavyo ilitolewa update hapo jana na kocha msaidizi Cedric Kaze wakati akizungumza na waandishi wa habari. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wana majeraha ambao tunataka kuona kama wanaweza wakawa sehemu ya kikosi, kwa maana ya Ali Daucho, Jezi Moloko, lakini pia na Gael Bigirimana. Wao it's 50-50 kuweza kuwa kwenye mchezo wa leo, lakini wengine wote wako sawa, ukimwondoa Morrison ambaye amefungiwa, lakini Aziz Ki ambaye bado hajawasili, ambaye tunategemea atawasili leo. Kila kitu kinaenda sawa na kila mtu yuko tayari kuweza kuwakilisha kikosi kama ambavyo imeelezwa hapo.
Nini unawaambia wananchi ambao jana wameshuhudia timu yao ikishushwa katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi?
Na kikubwa ni wao kuja kwa wingi, kuja kutupa support kwa sababu tunawahitaji sana. Mwezi huu ni mwezi ambao kuna michezo mingi ambayo yote ni muhimu. Tunahitaji kuona ile hamasa ambayo tunategemea itokee weekend, kwa maana siku ya Jumamosi kwenye mchezo wa Champions League ikiwa inaanzia leo, waje kutupa support kwa wingi, na sisi tutahakikisha kwamba tunakuwa na mchezo ambao ni mzuri, mchezo ambao ni bora, ambao wao wataufurahia, na mwisho wa siku kila mwanaweza aweze kufurahi.
Bwana, haya maisha bwana haya. Maisha ache kama yalivyo. Bwana, umemsikiza Walter Harrison hapo eh?
Walter Harrison ya Yanga wanaweza wakakosa baadhi ya wachezaji leo.
Akizungumza hiki kiburi cha Ruvu Shooting ni cha kushinda mechi mbili mfululizo eh? Cha kushinda mechi mbili mfululizo hiki kiburi.
Plus na kiburi chenyewe cha Masau. Masau ana kiburi akikutana na timu hizi. Kuelekea kwenye hizo mechi huwa ana kiburi fulani hivi. Lazima awaseme.
Lazima wapige kweli nyundo.
Hapo baada hapo na akifungwa sio kwamba anakosa sababu.
Masau hawasemi, Masau anajisemea yeye.
Anaisemea timu yake.
Yaani Masau akiongea vyote hivi, anaiongelea tu timu yake.
Hakawi kuja.
Yaani wewe mpinzani wake wala hamsemi, anajisemea yeye.
Akawi.
Unamtetea tu.
Akiamua umsikilize tena Masau.
Hakawi hakawi.
Masau si miengo ya interview, lakini kuna siku anamzungumzia mpinzani wa kawaida mno.
Wewe ukikaa hivi msikilize.